Kimetosheka, wamekula. Unaona chakula iko mwaga mwaga hapa chini, hii grower hii. Unaona? Kwa hiyo nimewanyang'anya chakula kile pale, waokote cha chini kichote, nitakuja kuwaokea tena baadaye kidogo. Unaona? Lakini chumba tayari kinaonyesha kwamba kimejaa. Unaona? Kwa hiyo inabidi sasa tuanze kuandaa room ya kuwahamishia, na tumeshaandaa, pengine kesho tutawahamishia kule wakakae kwa nafasi. Lakini kusudi langu nataka wakae hapa mpaka wabanane kabisa. Yaani wabanane kabisa. Jamani, mpaka leo tuna zero death. Nataka wabanane kabisa. Maji yao wanakunywa ya vitamini. Hii ni yami mtoto. Wanakunywa maji ya vitamini. Nataka wabanane kabisa. Yaani wakue kabisa hapa. Hata wafike wiki 3 hivi. Alafu niwatoe hapa niwapeleke kule. Unanielewa? Unanisikia? Unaona eh? Kwa hiyo niliwawekea chakula, wamekula, wamemwaga mwaga hapa. So nimenyang'anya chakula changu. Wacha waokote cha chini chote, wanywe na maji. Nitakuja kuwaongezea maji baadaye kwa sababu haya maji hayawezi kufika asubuhi. Nitakuja kuwaongezea maji baadaye. Unajua maji yana umuhimu sana kwa kuku. Maji yanamsaidia kuku kufanya digestion ya haraka, lakini maji yanamfanya kuku akue. Maji yanamfanya kuku kukua. Sio kama mnanielewa sijui. Maji yanamfanya kuku kukua. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza sana broiler wasikae bila maji. Broiler ni muhimu sana wakae na maji. Unaweza kukuta broiler amekufa kwenye banda ukajiuliza nini, mimi sijui nini, kumbe maji. Broiler akikosa maji anakufa. Hata sasa akikosa maji wanakufa. Sijui ni nini shida yao, wanakimbia kimbia. Wakisikia sauti yangu huku wanakimbilia huku. Unaona, wameshakuwa wakubwa. Yaani wameshakuwa wakubwa kabisa hawa, kama mnavyowaona hivi. Wameshakuwa wakubwa. Mungu ni mwema, mpaka sasa bado tuna zero death na hatutegemei. Bachi iliyopita ambayo tunaiuza hii hatuna death, ila kuku wawili walipooza tukawarudishia ile Tima Farm, mmoja akarecover kabisa na tumeshamuuza, lakini mmoja saizi anaanza kutembea, simama dede ile sasa anatembea, anatoa hatua. Kwa hiyo hakuna atakaye kufa. Mungu ni mwaminifu. Yaani tumejipanga. Tumejipanga, hatujakuja kucheza. Asanteni sana kwenye komenti zenu, naona hongera, pongezi. Naona watu mnasema mnafanikiwa sana. Vifaranga tena havifi. Wenye macho hawaambiwi tazama. Sawa, wenye macho hawaambiwi tazama. Mimi nawapongezeni sana, na mnaona video nyingine ninazoposti sio zangu, ni za wanagrupu. Wanagrupu wanafanya vizuri sana. Yaani wanagrupu wanafanya vizuri sana. Mimi nina shamba darasa tu. Lakini wenzangu wana makuku bwana. Na mimi wala sina hila. Overtaking is allowed my people. Wenzangu kwenye group huko wana kuku 3,000, 8,000. Siwe mimi ni huyu hapa nina 100. Na sina hata hiana, sina ikili. Yaani sina mbambamba. Nawatakia mafanikio zaidi ya haya. Sawa ndugu zangu? Nawatakia mafanikio. Mimi najua ipo siku Mungu pia atanifungulia milango na mimi nitaingiza vifaranga wengi kiasi hicho. Sawa ndugu zangu? Pamoja na kuingiza vifaranga wengi namna hiyo, lazima uwe na nguvu kazi. Lazima uwe na man power, nguvu kazi ambao watakusaidia kufanya hii kazi, kwa sababu sio kwamba ni wewe tu utaweza kufanya hiyo kazi. Ukiwa na kuku wengi unahitaji msaada. Kwa hiyo maji ni muhimu sana ndugu zanguni. Nawapongeza sana na asanteni sana kwa pongezi zenu, ninaziona na ninaomba watu mtoe testimony kwenye comment. Na nyinyi wageni msome comments za watu ili muone kazi tunayoifanya. Msije tu kwenye comment mnaanza kusema huyu sio mfugaji, huyu sijui nini. Mmelogwa. Kama hujui kitu weka kimya tu. Usiseme kitu kama hauna uhakika nacho au kama ukijui. Sawa eh? Haya, hii ndio bachi ya mwisho tulionayo, hatuna kifo na hatutakaa tuwe na kifo. Nataka nikwambie. Tuna group letu na tuna daktari ndani ya grupu. Ukitaka huduma yake afike nyumbani kwako pia inawezekana, mazungumzo yenu tu, maelewano yenu. Lakini tuna live TikTok. Tuna live TikTok, ni muhimu sana na inafaa sana na inasaidia sana. Tunakuwa na madaktari pia huko. Kwa hiyo karibuni sana. Live yetu inaanza saa 3, kuanzia saa 2:30 mpaka hapo saa 3 ndio huwa inaanza. Karibuni sana, tunawapenda sana. We love you. Oh, broiler, ukiwafanya hivi wanakufa, ukifanya hivi hawafugiki. Hamna kitu, lelelele tu hizo.
Wewe ukitaka kufuga anza kufuga. Usisikilize watu wanasema nini, wanakukatisha tamaa tu ili usianze. Anza kufuga sasa, ndio kumepambazuka saa hizi, mvua zimeisha, kiangazi kimekuja, ndio wakati wa soko ndugu yangu, anza sasa kufuga. Usisikilize lelele za marafiki na majirani. Marafiki wenyewe siku hizi ni marafiki. Hamna kitu. Chao.